Mheshimiwa Spika, kabla ya kuleta mswada wa bajeti bungeni, serikali ilipaswa kufanya uchambuzi wa kina na matatizo ya changamoto za mfumo wa bajeti uliopo. Nitataja matatizo yaliyopo kwa uchache. Moja, ukosefu wa nidhamu na uwazi katika masuala ya bajeti, kuwepo na kuongezeka malimbikizo ya malipo. Tatu, bajeti inayopitishwa na bunge haifanani kabisa na bajeti inayotekelezwa na serikali. Nne, makadirio na mapato ni makubwa kuliko mapato halisi. Tano, misamaha ya kodi isiyokuwa na tija kwa taifa. Sita, bajeti tegemezi. Saba, matumizi ya kawaida ni makubwa kuliko mapato ya serikali. Nane, kuongezeka kwa kasi kubwa kwa deni la taifa ambapo sasa limefikia 60% ya pato la taifa. Tisa, rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kama yanavyoainishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Jamhuri ya Muungano, lakini hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa. Mheshimiwa Spika, ni muhimu kutambua kuwa sheria pekee yake haiwezi kuleta mabadiliko ya kimsingi. Serikali ina utamaduni wa kutokuheshimu kutekeleza sheria zilizopo. Mfano, ukaguzi wa Tegeta Escrow Account umeonyesha makosa mengi ya kijinai ikiwemo kugushi nyaraka na kukwepa kodi, lakini wahusika wakuu hawajachukuliwa hatua za kisheria hadi hivi sasa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 133 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imeweka utaratibu wa kwamba, naomba kunukuu ibara yenyewe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatunza akaunti maalum itakayoitwa akaunti ya fedha ya pamoja na ambayo itakuwa ni sehemu ya mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambamo kutawekwa fedha yote itakayochangwa na serikali mbili kwa kiasi kitakachoamuliwa na tume ya pamoja ya fedha kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge kwa madhumuni ya shughuli za Jamhuri ya Muungano wa mambo ya fedha. Mheshimiwa Spika, mpaka hivi sasa tangu mwaka 1977 akaunti hiyo haipo, kinyume na matakwa ya katiba. Ni muhimu kuwepo na utashi wa kisiasa na kutekeleza sheria mpya hii ya bajeti. Ukweli ni kwamba serikali haina utashi wa kisiasa ya kuwa adilifu, kwani hata sheria na taratibu zilizopo haziheshimiwi. Narudia, ukweli ni kwamba serikali haina utashi wa kisiasa ya kuwa adilifu, kwani hata sheria na taratibu zilizopo haziheshimiwi. Mheshimiwa Spika, kwa kawaida katiba ya nchi inaweka misingi na taratibu za bajeti. Sura ya 7 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 imeweka utaratibu wa masharti kuhusu fedha za Jamhuri ya Muungano. Kwa kuzingatia kuwepo kwa mchakato wa katiba mpya, je, sheria hii inatekeleza matakwa ya katiba inayopendekezwa hata kabla ya kupigiwa kura?